Karibuni sana katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Bwana Tyreese, tunazidi kumwaga moto na tulipoishia pale tutaendelea, lakini pia msisahau kusubscribe channel yetu pia na kuchoose na kucomment pamoja na kushare. Tujitahidi sana kwenye kushare na kuchoose pia, itakuwa ni vizuri zaidi. Ingia pale kwenye sehemu palipoandikwa playlist, ingia kwenye playlist pale, chagua mtu unayemtaka kumsikiliza stori zake. Ingia sehemu palipoandikwa playlist, ndio utapata kuwaona watu ambao wengi niliweza kuwahoji pia. Kwa hiyo tunaendelea, ndugu yetu Tyreese, karibu sana.
Na asante sana ndugu mtangazaji. Ya, sasa tunaendelea na story yetu ya maisha yangu kama kawaida na kama ilivyo ada.
Mm,
Basi ndugu yangu, ikafika kipindi yule kapteni wetu pale akamfanyia uchunguzi mwanangu Uche, naye akagundua kwamba Uche na Tyreese ni waraibu watumiaji wa madawa.
mm, mm,
Ikabidi tena pale tukose ajira.
mm,
Tukawa tumekosa ajira pale. Kwa kifupi, ikabidi turudi nyumbani, tukawa tumekosa ajira, turudi nyumbani.
mm,
Turudi nyumbani huku barua zetu zile hatujawapa bado wake zetu, kila mmoja yupo na donge lake moyoni, yani kaliweka moyoni.
mm,
Bado wake zetu hatujawaambia kwamba hatuna kazi. Ikabidi tufanye tu mpango pale kwanza wa mavutaji kidogo, huku tupunguze stress, si unajua zile.
mm. Yeah.
Ikabidi tufanye mpango kwanza pale wa mavutaji kidogo, huku tupunguze stress. Nikamwambia mwanangu Uche kwanza inabidi tutoke somewhere kidogo, tufanye meeting kidogo, kwa sababu tunapoelekea huku sasa gurudumu linaonekana litakuwa gumu sana. Alafu mimi hapa Naija hapa bado mgeni, sijui umenielewa vizuri, hapa Nigeria kwenu, na wewe ndo mwenyeji wangu, sijui umenisoma vizuri, wewe ndo mwenyeji wangu.
Mm, mm,
Sasa inabidi kidogo tufanye meeting kidogo ya kuhusu maisha yetu, na usitoshe unajua kwamba sisi tuna wake, itakuwaje hapa maisha hapa na kazi sasa hivi hatuna. Ya kweli, baada ya kumaliza masuala ya kutia makakamavu, si unaelewa, baada ya kutia pale masuala ya makakamavu, kutia nguvu nini, si unajua, nadhani ukiwa umepitia kwenye hali ya uraibu, nikizungumza swala la kutia makakamavu utakuwa umenipata vizuri.
mm.
Yaani natia makodinda mako stamina basi.
Sasa kwa mtu ambaye sielewa, sasa hajapita kwenye uraibu sasa.
Kwa mtu ambaye hajapita kwenye uraibu, yani ninapozungumza kwamba mako dinda mako stamina, yani ni nakwenda kutia nguvu, yani hali yangu yani pale ni kama gari limeishiwa mafuta, taa nyekundu ishaanza kuwaka. Kwa hiyo hapa inahitaji mafuta, ndo nikisema mako dinda mako stamina. Naingia naenda zangu kuweka mambo sawa kwanza, ina maana naingia maabara kidogo kuseti mazingira ili nitie makakamavu. Yani naendea na nachukua zangu stock kwanza niende nikapige ili niweze kuwa sawa, kwa sababu unajua tena uraibu, madawa yanapokuwa yamekuishia mwilini unakuwa una rosto, una lose focus, yani una lose focus, unakuwa hata uwezo ule wa kufikiria unakuwa huna.
Una rosto fulani.
Ndio madawa yalivyo, rosto ilivyokuwa mbaya. Yani swala dogo tu ambalo linahitaji ufumbuzi labda wa haraka tu mdogo mdogo, lakini kwako wewe linaweza likawa ni zito, na hali ya kimwili pia unajihisi mgonjwa, si mgonjwa, viungo vinauma, yani tafarani tu, si unajua hali kama ile. Sasa tulirudi nayo kutoka kazini huku tukiwa na mastress ya kazi, tuna barua zetu, tumepoteza kazi na nini, kabisa. Sasa tuenze tu maabara kuweka mwili sawa.
Mwili sawa, ehe.
Tumefika zetu maabara sasa, tunapiga mbili mbili tatu na mwanangu, sijui unaelewa, mimi kama kawaida mzee wa kusnifu ya huku naweka weka mambo sawa, na huku sasa tuna discuss mwanangu Uche hapa maisha yatakwendaje, na si mwenyewe mgeni huku nimekuja kukutembelea wewe na nini.
Kwa kusnifu haya.
Basi nyumba tuliokuwa tunakaa kampuni ikaichukua MSC, ile kampuni nakumbuka ilikuwa MSC ya meli, wakaichukua nyumba yao. Basi ikabidi tena mimi na mwanangu Uche turudishe majeshi wapi? Majeshi mtaani. Mtaani wapi? Kwao.
Na ofisini pale ulikuwa mnalipwa kiasi gani pale yani?
Pale ofisini.
Mm.
Pale ofisini walikuwa wanatoa $3,000 kwa mwezi, kwa mwezi.
Dola 3,000 kwa mwezi.
$3,000 kwa mwezi, yani ni mkataba ambao tulikuwa tushaingia nao, $3,000 kwa mwezi. Basi baada ya kukosa kazi tena sana mwanangu Uche, wale wakachukua nyumba, wakachukua tena, muona bwana, ikawa sasa hatuna jinsi.
Uche ananishauri, mwanangu, hapa sasa tutaishi vipi na mama, ikiwa mama watoto wake zetu, yani ikiwa wake zetu watakapotambua hatuna kazi itakuwaje? Mi nikamwambia sikiliza, hapa bwana, inabidi tupambane tu kiume kivyovyote, hali ya kuwa wao waendelee kutambua kwamba tuko kazini kule kule, lakini tu sisi tutafute jinsi gani ambayo asubuhi tutakuwa tunatoka tunaenda somewhere labda kufanya harakati zozote, ambapo jioni tunarudi. Wao waache waendelee, wabaki kujua kwamba bado tupo kazini pale pale. Sasa tutafanya ishu gani? Mshikaji wangu ananiuliza, sasa tutafanya ishu gani? Nikamwambia mwanangu, hapa hebu tutafute kwanza biashara hata ya mitumba kwanza, tuanze kuuza kwa kiasi kwamba tukianza kuuza mitumba tutakuwa tunatoka asubuhi tunaenda kuchukua stoku yetu, afu tunapita mitaani nini tunauza hivyo. Hebu ngoja tujaribu kwanza hii tuone itakuwa vipi. Yeah.
Wakati lakini wao hawajajua kama kwenye nyumba sasa mmeshafukuzwa, na wao wanajua kabisa nyumba tumefukuzwa, inakuwaje sasa?
Ehe.
Ina maana hakushtukia kama mmeachishwa kazi.
Ehe, umeona tulivyorudisha nyumba, mimi nikamwambia mke wangu pale, bwana, kampuni hapa hii inahitaji nyumba yake kutokana na utendaji wetu sisi wa kazi na nini.
Mm.
Kwa hiyo sisi inabidi hapa tutafute nyumba nyingine kwa sababu nishafanya kazi muda, kwa hiyo wao wameamua sasa hivi nianze kujitegemea.
Kujitegemea.
Kwa hiyo nyumba inarudi tena kwenye kampuni. Kwa hiyo mimi kutokana na nishafanya kazi muda, kwa hiyo mshahara waliokuwa wakinipa unatosha kabisa. Sasa hivi nina uwezo wa kutafuta nyumba yangu nikajiendeleza mwenyewe kulipa. Kwa hiyo bibi alipouliza hivyo, nilipomwambia hivyo poa. Kwa hiyo yeye akachukulia ile hali kwamba sasa hivi tunatafuta nyumba yetu sisi wenyewe, huku mimi naendelea kazini kama kawaida. Hapo sasa imebidi majeshi nirudishe wapi? Nirudishe kwao na Uche, kwa baba yake, kwa mama yake, kwao.
Mm. Kwa mama yake.
Ndo familia hizi mbili ikabidi zirudi pale.
Mm.
Mimi na mke wangu na Uche na bibi, ikabidi turudi pale.
Na Uche. Mm.
Maisha yakawa yanaenda pale. Sasa asubuhi sisi tunatoka tunaenda zetu mitumbani kuchukua nguo. Tuna stock pale nguo, viatu nini, tunakuwa tunatembeza. Tuna stock vile viatu tunatembeza mchana ukifika kama kawaida, tunaingia somewhere kidogo, tunatia makodinda, yani tunatia mambo yetu yale, tunajua zile.
Mm.
Tunatia mambo yetu, tunatia makodinda. Muda ukifika sometime mchana hivyo, muda ukifika tunatia makodinda, tunavuta, tukishamaliza kuvuta tunaendelea na kazi. Biashara ikawa inaendelea inaendelea hivyo. Sometime msingi unakuwa unalegalega kidogo, lakini bado wake zetu hawajajua bado ukweli kwamba sasa hivi sisi hatuna kazi. Ila tunatoka asubuhi tunarudi jioni kama ilivyo ada, kama kawaida yetu. Tunatoka asubuhi tunarudi jioni. Imeenda imeenda, biashara ile ikatushinda. Biashara ile ilivyotushinda, nikamwambia Uche, bwana, mimi bwana, kwanza sina experience ya biashara kiujumla, sina experience ya biashara.
Mm.
Yaani tu hapa labda cha kufanya tutafute tu labda daladala au nini tuweze kufanya kazi tu, lakini masuala ya biashara mimi bwana utanisamehe bwana, naona wananichanganya tu.
Mm. Mm. Ndio.
Kweli basi ikaenda hivyo, mimi na mwanangu Uche sasa pale ikabidi sasa tutafute magari, tukaandika andika application zetu, si unajua, tukawa tunatuma kwenye kampuni tofauti tofauti, tunatuma kwenye kampuni tofauti tofauti nini, huku tunaomba omba kazi yeah. Tunaomba omba kazi, tunaomba omba kazi kampuni tofauti tofauti za kuomba omba kazi, tumeomba kazi. Imefika kampuni moja walikuwa na shida na madereva, ndio ni kutokana na shida na madereva ikabidi sasa sisi, mimi na mwanangu Uche, twende pale tugewe ajira kwenye ni shule, ilikuwa ni shule kwao, wakatukabidhi zile school bus kwamba asubuhi tunawapitia watoto na kwenda kuwapeleka shule and then jioni tunakuwa tunawarudisha yeah. Basi ile kampuni walikuwa wanalipa hela ndogo tu, ni kama naira 20,000 hivi, naira 20,000 ya pale Nigeria, naira 20,000 kwa Tanzania inaweza ikafika 700,000 fulani hivi, nane, 700,000 fulani hivi au nane za Kitanzania, zile 700,000 au nane za Kitanzania. Basi tukawa tunafanya kazi kwenye hiyo kampuni. Asubuhi tunapita mtaa kwa mtaa na nini, tunakusanya wanafunzi kwa sababu Tunagewa adresi zao watoto kwamba mtoto fulani huyu anatoka nyumba fulani, namba fulani. Kwa hiyo unajua hapa kuna mtoto Aileen anakaa mtaa fulani, mtoto Jose anakaa mtaa fulani. Kwa hiyo asubuhi tunakuwa tunapita ule mtaa na nini na zile nini check, nini point yetu ambayo mtoto anakuja kutufata pale, yani atatukuta pale, afu sisi tunamchukua pale tunampeleka shule. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, huku tunakwenda tunapiga kazi mdogo mdogo, asubuhi tunawachukua watoto tunawapeleka shule, baadaye tena unafika muda wa shule na nini, tunaenda kuwafata watoto, tunawadeliver, tunawarudisha makwao yeah. Huku tunaendelea kugonga kama kawaida, yani huku tunaendelea kugonga. Da, kazi imeenda ile pale, kazi imeenda, kazi tena ikawa chungu, kazi ikaja kuwa chungu vipi? Kutokana na hali ya uraibu tena, mara leo umechelewa, unaona poa, mi leo bwana nimechelewa saizi bwana, siwezi kutokea pale na bullshit. Yani leo sijisikii sikii vizuri na bullshit. Leo hivi, yani ikawa iko hivyo yani. Sasa kadi utendaji wetu wa kazi ukawa unazidi kulegalega. Umeona utendaji wetu wa kazi pale kwenye ile kampuni ukawa unazidi kulegalega. Baada ya kuwa unazidi kulegalega pale, mwisho wa siku napo kazi ikaingia, yani kama vile kitumbua kikaingia mchanga. Si unajua kitumbua kuingia mchanga? Ina maana kitumbua kuingia mchanga yani ndio kama vile tena ajira yenyewe tena basi, kutokana na utendaji wetu wa kazi ulikuwa tena hauridhishi kiujumla. Na tunajua tena ukishakuwa mraibu, mara leo unahisi nyongo nyongo basi, afu unakuwa ni mtu wa kuchukulia easy easy tu vitu fulani ambavyo wewe kwako vigumu, kwako wewe unaviona vyepesi tu, yani ni mtu wa kutake it easy, ni mtu wa kuona chukulia vitu rahisi rahisi tu hivyo, ukajikuta kila tunalolifanya yani kwetu bila bila, yani bila bila.
Haliwi.
Imekwenda imekwenda. Nakumbuka ile siku da ilikuwa mzozo sana mimi na mama watoto. Ilikuwa mzozo ndani pale. Maana mbona sikuelewi elewi, mara hivi yani yes, unajua wivu wivu wa kimapenzi kidogo ukaanza anza kuingia. Basi na mimi mwenyewe pale nikajumlisha na stress zangu za uraibu na nini, usinichanganye basi kama hivi, afu usinichanganye, si unajua ile ugomvi kama mimi nitakugia hata yako kalipumzika, kwa sababu sihitaji kuchanganya. Pesa inichanganye na wewe pia unichanganye na nini, kwa hiyo usinijaze stress. Naomba niache kidogo. Oh, basi kama hivyo na nini, basi nipe talaka yangu. Ikawa neno si neno, ugomvi ugomvi kidogo, mara leo umechelewa kurudi kidogo, tafulani. Si unajua wanawake wenzetu wa Kiswahili hawa. Jambo si jambo, basi tafulani tafulani, maneno maneno. Ikaenda ikaenda. Sasa ndo siku alipokuja kugundua sasa kama sisi ni waraibu. Ile siku kazi ilikuwa adimu sana. Sijui umenisoma? Kazi ilikuwa adimu sana, jiji zima kazi ilikuwa adimu, kazi hamna. Watu waraibu wanahangaika, wanahaha up and down, hawajui kazi watapata wapi. Watu wa
Hebu kwenye kazi onyesha vizuri kazi nini. Maana ukisema kazi mtu anajua kabisa kazi kwamba hakukuwa na ajira.
aha, yeah.
Kazi unga, sema unga yani madawa.
Yeah, oh, sorry, yeah, kweli.
Eh.
Ninapozungumzia kazi tutapata vipi? Yani kwamba yani madawa yale ya kulevya yale yalikuwa adimu sasa pale mjini Nigeria, umenielewa? Madawa sasa pale yalivyokuwa adimu kwa kipindi kile kifupi, sasa wateja waraibu wakawa tunahangaika, watu wanatapika, watu wanaharisha makwao, si unajua waraibu. Yani jiji lilikumbwa na balaa hilo kwamba madawa yakawa adimu kwa muda mfupi, almost ilifika kama mwezi, yakawa upatikanaji wake ni wa tabu. Naweza kusema yani kiuhalisia kwamba madawa mengi yalikamatwa sana maboda kipindi yanaingia pale nchini Nigeria.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo serikali ilifanikiwa kukamata madawa mengi sana kwa kiasi kwamba akapelekea kuwa adimu sana kwa pale Nigeria.
Hapo shaeleweka sasa, pasizunguke sana.
Ehe.
Tuendelee mbele.
Basi ile hali ilivyokuwa nichukua mimi sasa, homa si homa, ugonjwa si ugonjwa, ikanipelekea sasa kuumwa. Sasa mimi nacho ugonjwa unaonisumbua mimi na ule kule mwanangu Uche nao unamsumbua vile vile. Sasa ile hali ya alosto ikaenda ikaenda, bibie sasa akisema nikupeleke hospitali, mimi namwambia ah, kausha. Mimi najua nachouma nini bwana, kausha hivyo.
Unachoumwa nini? Yeye ikaona sio kweli, ikabidi aende mwenyewe kwenye famasi akamweleza yule mfamasia, bwana, mimi mume wangu anaumwa lakini hataki kwenda hospitali.